Wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilikuwa zikitokea kesi nyingi na matatizo mengi ambayo Mtume ametufundisha namna gani ya kutatua matatizo. Watu ambao hukaa na wazee, naamini hawa wazee ambao wako mbele yangu hapa, zamani walikuwa wakikaa na wazee wakati wao ni vijana. Sasa watu aina hii huwa wanachuma mambo ya hekima makubwa sana ya kuwafanya na wao wakiwa wazee kuweza kutegemewa na jamii yao kutatua matatizo yao. Yeyote ambaye hakukaa na wazee katika uzee wake hategemewi kutatua matatizo ya vijana, na kama atatatua atakosea njia, badala ya kutatua huzidi kuharibu. Waswahili wanasema mtatizi hawi mtatuzi. Kwa sababu wewe umeharibu wewe na unataka kutatua wewe, huwezi, lazima uitishe akili nyingine from outside of the pitch waje watatue matatizo yao. Ikikukaa na wazee, sisi sasa hivi tu yule naye anajizeesha bure, yeye anapokwenda wazee na yeye yupo yule, anachukua elimu ambayo hakuna mtu atakayempata baada ya muda, pamoja na elimu za kawaida. Wamekaa, unakwenda unawasogezea sogezea maji, wana haja unawatekezea, kuna mtu anataka kutuma unasema nipo. Vikao aina hiyo. Mara nyingine unawaachia kidogo, wana mambo yao wanaongea, ukiwe karibu nao. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna siku alikuwa amekaa na sahaba zake, pembeni alikuwa mtoto amekaa. Bwana Mtume alikuwa na kinywaji anakunywa. Sasa wakati anataka kukigawa kinywaji kile kwa sahaba zake, sahaba wakubwa wazee walikuwa kushoto kwake Mtume, kulia alikuwa kijana mdogo. Hadithi zinatuambia hivyo. Mtume akauliza, kumuuliza ule mtoto, maana Mtume kanuni inamwambia al-ayman fal-ayman, kana yujibuhu tayammunu fi amrihi kulli. Mtume anapenda kulia kulia. Sasa ili kinywaji atoe kumpa mtu, ampe aliye kulia, lakini kulia yupo nani? Mtoto. Wazee wako kushoto. Sasa akisema anawapa wazee, amevunja kanuni yake ya kulia kulia, amerudi kushoto, na yeye alikuwa anapenda kulia kulia, aliamini. Sasa Mtume akarudi kwa mtoto akamwambia, ya ghulam atadhanu liya an u'tiya haulai al-ashyakh ash-shuyukh, unanipa ruhusa kijana nianze kuwapa hawa wazee? Nipe ruhusa, naomba. Mtume anaomba ruhusa kwa mtoto, kwa sababu hii ni hadhi, nasibu, sehemu yake hii, lakini sasa isije kwake, iende kwa wazee. Na yule kijana akasema, ya Rasulullah, lan uthira binasibi ahadan min rasulillah, sehemu inayotoka kwa mtume nimpe mtu, simpi mtu yoyote, hata kama mzee, naomba mimi sehemu yangu ya Rasulullah. Na huyu mtoto amejifunza mengi tena kutoka kwa mtume, anakaa na wazee, anasema hawai mtu yoyote kunichukulia sehemu ambayo inatoka kwa mtume ati nimwache yeye kwa sababu ni mzee. Hapana, nipe mimi ya Rasulullah. Sawa basi, wazee mtanisame, kijana haki yake. Akapewa kabisa. Wanasema shurahul hadith baadhi yao kwamba huyu kijana alikuwa Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas tunamjuaje sisi Waislamu? Pamoja na elimu zote, na ndio maana kapata dua, Allahumma faqihu fi din. Kapata dua kwa sababu ya kukaa kaa na wazee, kukaa na watu wazima, hekima akazidondoa. Ameondoka pale ni mtu anategemewa, bali katika Uislamu anaitwa habrul umma, mwanachuoni wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kukaa na watoto, kukaa na wazee, mtu anachukua vitu vingi. Sijui kama vijana wangu nyinyi mnakaa na wazee au mnawakimbia hasa. Kuna mambo mnayakosa, kuna mambo yanatakiwa kuna elimu aina mbili, ilmu kasbi na ilmu ambayo unapewa tu kutoka kwa wazee. Kuna elimu nyingi zinatakikana zichukuliwe ili na nyinyi watakaokuja baadaye. Wallahi, wasiwasi wangu, kuna baadhi ya watoto watakuja kuuza misikiti waliojenga wazee wao.
Watasema baba zetu walikuwa hawana akili, misikiti hii ya nini wanajenga? Vunjeni, wekeni vila hapa. Kwa sababu hawakuchukuliwa msikitini, hawakuona harakati hizi, hawakusikia maneno ya busara, hawajui activity na nashatat za wazee wao zilikuwa wapi. Unaona kila wanalofanya wazee wao hawana akili, wao ndo wana akili wao, kwa sababu wako katika zama hizi za kidijitali.
Usisahau kusubscribe, like na